Fursa hii adhimu na adimu, kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi leo wakati kama huu kuweza kukutana mahala hapa. Shukurani ya pili ni ya kwenu. Mmetenga muda, mmepewa taarifa kikao hiki leo kina siku ya tatu, mmekutana hapa na mmekaa hapa kupeana maarifa namna gani tunakwenda kuimarisha jumuiya za watumia maji, kuziunganisha ziwe chache ambazo zitakazokwenda kuleta tija kwa watumiaji maji wote katika wilaya yetu. Makofi mengi kwenu tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, kikao hiki ilikuwa mwenyekiti wa chama ndio aje kutoa neno la ufungaji, lakini tulikuwa kwenye ziara ziara humu tunazunguka zunguka kukagua kagua kidogo miradi na fedha hizi nyingi ambazo zimeletwa na serikali, lakini akasema ni busara kwa vile na wewe upo basi angalau upite, nipate fursa na mimi nije kuwasalimia. Kwa hiyo mimi nimekuja kusalimia, lakini vile vile nimekuja kufunga kikao hiki. Ndugu zangu, kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara zote tulipokwenda kwake kwa hoja ya maji hapa Mafia, alitusikiliza, alitushika mkono, lakini alitekeleza kile tunachohitaji. Tumpigie makofi mengi Dr. Samia. Kuna wakati nilisafiri na huyu bwana, nikuja hapa akanipa changamoto nyingi sana. Nikamwambia sasa, mhandisi bwana, changamoto hizi kwa sisi wawili hapa tukisema kwamba tutakaa na kujadili na kupata ufumbuzi wake ni uongo. Nenda kuomba tu ndugu yangu, fanya safari, njoo Dodoma. Akaja huyu bwana, tukapita pita kule, mambo yote yakanyooka baba. Nipigeni makofi na mimi. Na mtu wa TARURA yuko hapa, si ndio? Yuko Makorongo. Na yeye ni mdau, lakini na yeye alikuwa na changamoto. Alikuwa na changamoto kwenye barabara kule. Nikamwambia Makorongo, ukisema mimi tukija kukaa hapa ofisini hapa tutatua changamoto hizi ni uongo. Na wewe Makorongo, njoo Dodoma, twende huko tupite ofisi kwa ofisi, katibu mkuu, waziri, sijui nani, tutatua changamoto za Mafia. Makorongo akaja, tukaenda kwa wataalamu wale, tukatatua changamoto, tukapata fedha, miradi inaendelea. Makofi mengi kwa Makorongo. Na hii ndio kazi mliyotutuma. Hii ndio kazi mliyotutuma toka mwaka 2020, na sisi tuliahidi na kusema tutafanya kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kuhakikisha ile ndoto, dhamira, nia yenu ya kutaka Mafia mpya inafikiwa, sio tu kwa maneno bali kwa vitendo. Na leo hii hali mnaiona huko mambo jinsi yanavyokwenda. Makofi mengi kwenu tafadhali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno ya kufunga yawe mengi, yanakuwa ni maneno kidogo tu, au sio? Maneno yanatakiwa kidogo yenye busara. Sasa nikiongea sana hapa nitaharibu. Inawezekana watu wameshaongea, hawa watu masikio yamechoka, na Mungu masikio kayaumba wazi, mdomo ndo akaufunga. Tafsiri yake ndio tuongee kidogo tusikilize sana, kwa maana masikio yako wazi na yako mawili, lakini mdomo uko mmoja na umefungwa. Falsafa na hekima ya Mwenyezi Mungu kwamba tuongee kidogo tusikilize sana, au tuongee kidogo lakini tusikilize kila kitu. Tumeelewana? Ndio kwa maana masikio haya yako wazi. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana hapa. Nataka niongee jambo moja. Bahati nzuri wengi hapa ni watu wa Mafia. Ndugu zangu, sisi mlituchagua. Tuchagua mwaka 2020 kwa imani kubwa sana. Mimi na wenzangu. Huyu bwana yupo, madiwani yupo. Hebu madiwani simameni. Hawa madiwani hao pamoja na mimi na mheshimiwa mwenyekiti hapa mlituchagua. Kaeni. Mlituchagua kwa imani. Sisi wengi ni vijana. Na mlichagua nadhani vile vile mkasema hawa vijana tukiwapa mamlaka na madaraka hawa watasimamia vitu vyetu vizuri.
Hawa watatuongoza kwenda kule tunakotaka. Wazee wangu, tumepiga hatua. Tumepiga hatua kubwa. Kama kuna mtu alikuwepo 2020, aangalie mambo yaliyokuwepo 2020 au vitu vilivyokuwepo ule mwaka 2020 na leo vinalingana sawa? Vinalingana? Havilingani. Jana tulikuwa tunavusha umeme au tunawasha umeme kwa mara ya kwanza katika kijiji cha Chole. Kwa wale ambao hamna taarifa, leo hii tunapozungumza umeme unawashwa Kilindoni, sawa, unawaka wapi? Unawaka Chole. Baada ya miezi miwili mitatu umeme utakwenda kuwaka Juani, utakwenda kuwaka Jibondo. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Kwa hiyo mlituchagua nikiamini kabisa kwanza ni vijana, lakini wengi sisi ni wazaliwa wa hapa. Kwa hiyo ni watoto wenu, mkiamini kwamba tutakwenda kushikamana kwa kitu kimoja kuhakikisha kwamba yale mliyoyadhamiria tunafanikiwa. Ndugu zangu, tumefanya kwa kiasi kikubwa, tumeshatekeleza. Tunafahamiana vizuri? Lakini katika kundi hili anasema mnapokuwa wawili si lazima mmoja awe kiongozi. Tunaelewa vizuri? Haiwezekani sisi sote hapa leo tunataka kwenda kuswali basi wote tukawa na maimamu, itakuwa swala au vurugu? Tunaelewa vizuri? Ndio kwa maana ukija kule halmashauri kule katika baraza hili la madiwani tunakuwa na kiongozi ambao anakuwa ni mwenyekiti wa halmashauri. Atasemea mambo yote yanayohusu kata zetu na vitu kama hivyo. Tunaelewana? Na yeye ndio atakuwa kiongozi kuwaongoza madiwani wenzake. Lakini atakuja kwenye jimbo, atakuwa kiongozi mmoja wa jimbo. Yeye ndio atakuwa kiongozi mkuu wa shughuli zote za kwenye jimbo hilo. Ndio kwa maana yakawekwa hayo madaraja. Yameanzia kule kwa mkuu wa mkoa kule pamoja na wasaidizi wake na alasi na nini, lakini imekuja wilayani, kuna mkuu wa wilaya, kuna dasi, tunakwenda kwa mkurugenzi pale kidogo na wataalamu wake, lakini tunakwenda kwenye tarafa, kuna maafisa tarafa, tunakwenda kwenye kata, tunaanza na mheshimiwa diwani pale, mtendaji wa kata, tunakwenda kwenye vijiji, kuna mtendaji wa kijiji, kuna mwenyekiti wa kijiji, tunakwenda kwenye vitongoji, tunashuka mpaka kule chini. Lengo la kutengeneza hizi hierarchy ili kuwe na continuity, coordination and communication. Ndio dhamira ya serikali ili kurahisisha utendaji wa kazi. Nafahamika vizuri? Sasa ndugu zanguni, katika kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye uchaguzi, tuna uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji. Mimi ni waasi sana kwenda kushiriki uchaguzi uliokuja. Sote najua wengi hapa ni wenyeviti wa vijiji, kwa hiyo tunaenda kufanya uchaguzi tena, lakini tutakwenda kuwasikiliza wapiga kura kitu gani wanachokihitaji. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tutakwenda kwenye mchakato wa haki wazi kuhakikisha kwamba tunasimamia mgombea ambaye atakwenda kushindana kwenye soko la uchaguzi. Itafika wakati mwakani tutakwenda kufanya uchaguzi tena. Lakini wazee wangu, kitu gani nachotaka kuzungumza? Sisi mmetuchagua kwa kutuamini, na imani inalipwa na imani, sivyo? Na ihsani inalipwa na ihsani. Mimi ndugu zangu niliwaambia, wengi inawezekana wakawa hawajui, lakini tunapambana kuhakikisha tunatoka pale tulipokuwa. Tunapambana kwa kuhakikisha kwamba tunatoka pale tulipokuwa. Haiwezekani wilaya hii toka uhuru tuwe na barabara kilomita 14 kutoka Kilindoni mpaka wapi? Mpaka Utengwe tu. Tupambane tuhakikishe barabara zetu zenyewe ni mbili tu, kubwa hii pamoja na ile ya kwenda Rasi Mkumbi. Tupambane tuwe kitu kimoja, tuhakikishe huko tunafanikiwa. Tunaelewa vizuri? Tupambane tuhakikishe kwamba tunakuwa na shule za kutosha. Tunaelewana? Katika serikali hii tukajenga. Katika serikali hii ndipo ambapo kuna shule nyingi zimeongezeka. Tulikuwa hatuna shule Jibondo. Leo tuna shule Jibondo. Tulikuwa hatuna shule Ndagoni, tuna shule Ndagoni. Kata hii ilikuwa na shule moja, tumejenga shule nyingine ya sekondari. Kata hii ilikuwa haina Shule za msingi, hizo shule zilikuwa tayari zishakuwa flooded, tumeongeza shule za msingi. Tunafanya hivi kwa maslahi mapana ya watoto wa Mafia. Tunafanya hizo effort. Lakini humu miongoni mwetu kuna watu wanasimama na kubeza juhudi hizi humu. Sasa sijajua kama wanatumwa, sijajua kwa maslahi ya nani, lakini unapopinga mradi au unapombeza mtu na watu wengine wote mkakaa kimya, tafsiri yake ni nini? Si mko pamoja na yeye, au sio? Yaani leo hii mtu akasimama akaanza kumtukana hapa mwenyekiti wa halmashauri, alafu na sisi tukakaa kimya. Sisi hatuko pamoja na huyo mtu anayemtukana mwenyekiti wa halmashauri. Leo hii watu wakasimama wakaanza kubeza miradi ya serikali ambayo inaletwa kwa nguvu kubwa sana, na sisi tunasimamia na kuhangaika kuhakikisha kwamba pesa inakuja hapa kwa ajili ya miradi hiyo. Hatumtukani Mheshimiwa Rais. Watu wakakaa tu wakaamua tu kubeza kwamba mbunge yule hamna kitu, mbunge yule ovyo kabisa. Ipo sawa. Sasa ndugu zangu, mimi nasema uvumilivu una mwisho wake. Naeleweka vizuri? Uvumilivu una mwisho wake. Ndugu zangu, tumemaliza mwaka wa fedha uliopita 2023/24, sio? Wakati tunamaliza ule mwaka wa fedha kulikuwa na hela imebaki pale kule ambako mimi nakujua